Wacha nianze na maandamano,
Hey.
na hasa kabisa, wacha nikaribishe Mama Tabitha Mutinda, the nominated senator, Bunge la Wananchi Jacaranda, umekaribishwa mno. Kuja utuuzie sera, alafu tunaenda kukua nyuma yako. Sisi tunajua adui ni mjamo, na nataka kuambia ni nani.
Kasongo.
So kesho fika bunge, tuko na amani tena. Spika ndio huyu ako ashajivaa vizuri na koti na kitambi, anatayarisha kabisa kukukaribisha. So Mama Tabitha Mutinda, huyu pia ni mtu wako na amesema unaingia ndani. Mr. Speaker, maandamano. Unajua wale ambao walikuwa wanaangalia maandamano kwa TV ndio wanaweza ongelelea hapa, lakini wale ambao waligundua ya kwamba serikali ya William Samoei Ruto hata haina tear gas. Sisi tulipigwa tu tear gas round moja tu, tukiitisha round ya pili tear gas ilikuwa imeisha.
Zikakuwa zimeisha. Zimeisha.
Serikali ya Ruto haina hata tear gas.
Imeisha.
So we Ruto, next time James Aggrey Bob Orengo akiitisha maandamano, hakikisha umeweka water cannon, hakikisha rubber bullet ziko, hakikisha tear gas imekuwa kwa wingi, ndio maandamano ichangamke na ikue live. Tulikuwa tumeboeka sana, na nataka kumshukuru His Excellency Senior Counsel James Aggrey Bob Orengo ambaye aliamua kusimama na wale ambao walikuwa wamepoteza maisha yao.
De facto.
Mr. Speaker, kuna kitu ambao watu hawakuwa wanaelewa. Haikuwa ni maandamano, ilikuwa ni anniversary. Kizungu ndio watu hawaelewi.
Waeleweshe.
Anniversary sio maandamano. Hata sisi wenyewe ambao tulikuwa tunapigwa tear gas, tulikuwa tuna march peacefully. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wameshikwa wamepelekwa Central Police Station, ndio tulikuwa tunaenda kutoa demand waachiliwe. Haikuwa ni maandamano kwa sababu we were peaceful, we were armless and we never meant any bad to anyone. So Mr. Speaker, wale ambao wanamkashifu James Aggrey Bob Orengo ati hajafanya kazi, mimi nataka kuambia Wakenya, James Aggrey Bob Orengo huyo ndiyo presidential candidate Orengo the sixth, na ametosha. Orengo amefanya kazi Siaya County. Ukiangalia walimu wa ECD, we only have 3 years. Orengo ameemploy over 600 ECD teachers. Na welfare ya watoto wa ECD tangu Orengo aingie kama governor, hao watoto wanakunywa uji every asubuhi. Mr. Speaker, hiyo ni welfare ya watoto. Siaya County Public Schools, Siaya County mzima, Orengo amehakikisha welfare ya watoto imeangaliliwa. Mr. Speaker. Mr. Speaker, nimesikia ya kwamba ati hakuna makampuni Siaya. Kwani nataka kuwauliza ile Siaya Rice Mill yenye imejengwa yenye iko pale Usonga in courtesy of James Aggrey Bob Orengo, kwani ni nini? Mnataka nini? Mr. Speaker, we have got towns that have been developed to municipal states. We have got Bondo. We have got Usenge. Usenge Beach has been developed. We have got Yala. We have Ugunja, which is doing better, Mr. Speaker. Mr. Speaker, wale ambao wanamkashifu James Aggrey Bob Orengo, sijui ati hakuna roundabout. Ulikuwa unataka hiyo roundabout ijengwe kwa kichwa yako. Kuja Siaya uone hakuna space. Pale tu we have got landmarks. Wale ambao mayors na councillors wa kitambo wenye walikuwa wanachora map ya town ndio walichora map vibaya. Sasa unataka James Orengo kuja ajenge atengeneze roundabout kwa kichwa yenyu. Mr. Speaker, James Aggrey Bob Orengo amefanya kazi Siaya. Na wacha niwaambie, huyo ndio saa hii tunamtambua, na yeye party leader de facto, huyo ndio wa kusema aliweka CBD at a halt. Wale ambao wanasema sijui maandamano haikuwa successful, mbona barbed wire iliwekwa around parliament? Kwa nini? Na baada ya barbed wire kulikuwa na polisi, baada ya polisi tulikuwa na goons. Goons wenye walilipwa 200 million, na hiyo 200 million yenye ni pesa yetu. Ndio maana hiyo pesa ilipelekwa mpaka Kisumu County. Mr. Speaker, 600 yenye walikuwa wanapeana watu waende wa maandamano wakikataa maandamano. Mr. Speaker, na hizo ndio pesa hata Gladys Wanga anatumia vibaya. Sasa hii Gladys Wanga amebadilisha wig.
Anavaa wigi ya 5 million, Mr. Speaker. Ha? Na nikimalizia, Mr. Speaker. Na hii mada ya pili nikimalizia, Mr. Speaker.
Malizia, time yako imeisha.
Oh, Mr. Speaker. Oh, nataka kuambia Ruto. Ruto anatembea Kenya na pesa yetu. Na nataka kuambia Wakenya, na nilisema jana bado nitarudia, mpaka hii kitu, hii injili nitaeleza vizuri, kwa sababu Biblia inasema hii haya maneno yamefichwa kwa wale wa juu, lakini nyinyi hapa chini, hii ni maneno yenyu. Wacha niwaambie, Ruto ameenda South Africa hivi karibuni, ameenda kuleta firearms components, watengeneze bunduki hapa Ruiru, wapeleke Uganda. Wale watu wa Uganda, militias wenye wana train Uganda, washaletwa hapa na lori ya takataka, wanachukua kura, sio wapiga kura, wanakuja na nia ya kutuua sisi wa Kenya baada ya election ya 2027. Ruto, hata uruke juu, uanguke chini, ulale njaa, ukule ushibe, uende mbinguni, uzikwe chini, bana, hata ukojoe ulale. Ruto, wewe ni one term, home and away.